Ni kutoka Swahili Spotlight.
Wameenda kuiangalia Simba kwamba ina mafans kiasi gani. Tunasikia tu Simba ni ya sita katika bara Afrika katika linki ya CAF. Ina watu wa aina gani? Hao hao Simba ni watu ni klabu ya sita katika bara Afrika. Wakoje leo hii? Jana wamekwenda kuishuhudia, wana mafansi wa kutosha. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba tupo kwenye klabu kubwa. Kwa hiyo wanahitajika kufanya kile ambacho kimewaleta Simba. Yote kwa yote, dabi huwa haina mwenyewe. Unaweza ukawa bora na ukaenda kuadhibiwa, ukawa dhaifu na ukaenda ukashinda. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia mimi naondoka na maneno machache. Yoyote atakayeenda kushika kila alichopewa na mwalimu wake katika uchezaji anaweza kwenda kupata matokeo.
Jana ninyi mlijaza uwanja, lakini wenzenu wamejaza uwanja na wa Uhuru pia wakajaza. Vipi, si wamewapiga bao na mlikuwa mnawasema sana?
Sasa mimi naweza nikakuuliza swali. Tumeambiwa kwamba tiketi ni 60,000 ambazo tayari sold out, lakini leo Yanga hao hao uwanjani wamejaa na wengine wamekwenda sehemu ambayo ni wengi tofauti. Kwa hiyo mimi naamini kabisa wamefanya vizuri. Hawa waliokuwepo huku ina maana waliingia bila kiingilio au walikuwa na kadi. Hiyo mimi sitaki kujua. Lakini Yanga wameitikia kile ambacho wameaminishwa na viongozi wao, wametii, na ninajua kabisa Yanga wanahitaji kuitafuta Simba katika swala la uingizaji wachezaji uwanjani. Hilo swala ukizungumzia Simba hakuna doubt. Simba wanafanya vizuri, lakini Yanga sasa kulingana na timu yao jinsi ambavyo performance inawashawishi kuja kwa wingi uwanjani. Leo mimi nimeona ni tofauti kabisa na siku zote katika matamasha yao, event zao zote mimi huwa nahudhuria. Yanga wamefanya vizuri sana siku ya leo. Mashabiki wameitikia kwa wingi na kuna vitu vingi ambavyo ndani ya uwanja wamenisurprise. Swala la mchezaji anapoitwa wanakuwa wana record zao zote kwenye ile screen. Mchezaji anakuwa na rekodi zake, wasifu wake, anacheza namba gani, hivyo ana mechi gani, amekuja hivi, ametokea wapi, ana umri gani, yote hiyo ni kitu ambacho mimi nimekipenda kwamba huulizi ni koje, wewe unaangalia hata kama humjui mchezaji unajua yule ni Khalid Aucho, position yake ni holding midfielder namba 6, umeona umri wake, kwa kila kitu kinakuwa hicho kwangu mimi leo, na napenda hata klabu yangu iendane na hiki kitu ambacho Yanga wamekifanya leo.
Aha, kikosi cha
Ukiangalia so far mchezaji gani ambaye amekuvutia kwenye game ya leo tamasha zima?
Of course mimi naweza nikasema Shadrack Boka leo amekuwa tofauti kabisa na pre-season iliyokuwa inafanyika au katika mwaliko ambao ameitwa Yanga South Africa. Leo amecheza mpira mzuri sana kama fullback wa kushoto. Alikuwa anafanya majukumu yake, moment zake zilikuwa ni kwa haraka. Anaenda kushambulia na anarudi kwenye position yake na anafanya matukio kwa wakati na anarudi katika kwa haraka zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema leo Shadrack Boka amebadilika kabisa. Amekuwa mchezaji kwangu ambaye ni man of the match.
Kikosi chako ulichokiona jana, unafikiri kinaweza kafika wapi katika ngazi ya kimataifa?
Of course unapoizungumzia Simba kwenye kombe la CAF wako tofauti kabisa na NBC. Zipo Simba mbili kaka. Kwa hiyo mimi naamini Simba malengo yetu yanaweza yakafikia pale pale tulipo na tunaweza tukafika hata nusu finali kama wachezaji wakiyashika maelekezo na wakitengeneza chemistry kwa haraka. Mimi naamini tunaweza tukafika hata nusu finali.
Sam, ukiangalia watu wengi leo walikuwa na doubt na namna Young Africans ambavyo imecheza first half na kuruhusu goli mbele ya wapinzani wao. Wanasema ni kama vile Yanga ambayo ilikuwa haijitumi zaidi, na wakitolea mfano Simba ya jana ambayo ilitoka first half na clean sheet. So far kwa Yanga hii pengine imepunguza ubora ile ya kipindi cha kwanza au ni mbinu za kuficha kuelekea tarehe 8?
Hayo ni mawazo yangu mimi nitakayoongea. Mimi naamini ule ni mtego kwa sababu so far ukiangalia Yanga wamecheza mpira mzuri, lakini walikuwa hawajitumi kwa asilimia kubwa. Ile spirit tunayoijua ya Yanga kujituma kwa asilimia 100 dakika ya kwanza mpaka 90, kwa sababu Yanga mimi naamini kabisa kwenye eneo ambalo huwa wanawazidi wenzao wapinzani wao ni kwenye eneo la fitness. Yanga wako vizuri sana kwenye fitness, wana energy nzuri ya kupambana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hii ya leo mashabiki wa Simba wasiichukue kama advantage kwa tarehe 8 kwamba tutaenda kuwaadhibu Yanga watoke kifua mbele. Hapana, mimi nawaambia mechi ya leo ilikuwa ni kama bonanza. Yanga ukiangalia wametoka kwenye mechi za ushindani, walikuwa wametoka kwenye ligi ambao wametoka kwenye ligi ambayo nao pia ilikuwa ni kama mabonanza, lakini alikuwa na ushindani. Tumeangalia Yanga amefunga Kaizer Chiefs, wamefunga Galaxy na hata Yanga kabla walikuwa ya kwenda South Africa, nafikiri Gamondi alikataa kuipeleka timu, lakini uongozi ukajaribu kumshawishi na kuipeleka timu kwamba wachezaji wametoka kwenye likizo, wametoka kwenye mapumziko, watakapoenda kucheza mechi za ushindani aidha kuna wanaweza kutengeneza injury au labda wakawa wana wiki.
Lakini yote kwa yote ninaamini kabisa mechi ya leo kwangu mimi naamini Gamondi amekwenda kwa makusudi kufanya hili ambalo amelitokea leo. Yanga leo walikuwa hawako kwenye kiwango bora na ninaamini mimi kwangu huu ni mtego.
Kwa magolikipa ambao umewaona so far wanamchallenge Diarra hususan kwa Komeni ambaye ameingia hivi sasa.
Mimi naamini kabisa hawa wote wako kwenye darasa la Djigui Diarra. Djigui Diarra ni darasa ni daraja kubwa sana. Unapomzungumzia Djigui Diarra ni golikipa bora wa tatu katika bara Afrika. Kwa hiyo huwezi ukamlinganisha na mtu kama Msheli, ukamlinganisha na mtu kama Komeni. No. Mimi naamini wale wote waende kujifundisha kwa Djigui Diarra, wataondoka na kitu hadi sisi tutakuwa ni tegemeo kwa Msheli na Komeni, kwa sababu wote ni wazawa, lakini wasiende pale kusema kwamba sisi tunahitaji namba kwa Djigui Diarra, itakuwa ni ardhi na mbingu.
Kwa kikosi chako ulivyokiona, unaona ubingwa wa msimu huu ukiwa rahisi kwako au mgumu sana?
Kwangu mimi nimeshaongea sana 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 kwenye media kwamba Simba wanaenda kwenye transition. Yanga wao wanachokihitaji ni kutengeneza chemistry walipoishia msimu uliopita. Kwa hiyo mimi najua kabisa Simba wanaenda kutengeneza kikosi. Simba wanaenda kutengeneza project mpya ya timu. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba Simba itakuwa ni ngumu sana kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa nini? Muunganiko ndio kitu ambacho labda Simba itakuwa inasumbua sana. Hata kama itakuwa watakuja kutengeneza muunganiko basi ni zaidi ya mechi 10 au 7 au 6. Tayari kipindi hicho tayari mwenzako kashaokota pointi za kutosha. Kwa hiyo ndio maana sitaki kuwapa pressure sana wachezaji. Endapo ikitokea Simba atakuwa bingwa, kwangu mimi itakuwa ni bona.
Kwa hiyo mashabiki wategemee kwamba hata mkikosa ubingwa wasije wakalalamika.
Sihitaji kuwalisha watu ambao hiki ninachokiongea. Haya ni mawazo yangu mimi kama shabiki ambaye najua mpira. Nabakisha maneno kwamba timu hii ambayo inaenda kusukwa upya na kocha mpya ambao ina idadi kubwa ya wachezaji ambao wametoka mataifa tofauti tofauti kwenye ligi tofauti tofauti. Mimi naamini kwa mimi sitaki kila shabiki aamini hiki ninachokiongea. Haya ni mawazo yangu na huu ni mtazamo wangu. Naomba kila mtu aniheshimu hiki ninachokiongea. Si ndivyo? Kwa hiyo kama unahitaji kuja na hoja, njoo na hoja ya msingi kwamba Simba mimi ninavyoona, sitaki kuwapa pressure wachezaji, najua kabisa wanaenda kutengeneza transition. Sitaki kuwapa pressure. 24 25 sitegemei kama Simba atakuwa bingwa.
Jean Othos Baleke amebadilika au ni yule yule Baleke?
Mimi naamini Jean Baleke ni yule yule kwa sababu anagongana, kuna position nyingi alikuwa anazifanya, ila useme kuna vitu ambavyo anavifanya ni papara tu, inahitajika apate utulivu, na pia kuna watu wajue jinsi gani mikimbio ya Baleke ikoje, anaenda kwenye position gani. Ni muunganiko tu, mimi naamini kwamba kuna vitu vizuri sana Jean Baleke atakuja kuvifanya.
Shukran.
Asante sana jamani. Kuna la ziada. Na hata Yanga kabla walikuwa ya kwenda South Africa, nafikiri Gamondi alikataa kuipeleka timu, lakini uongozi ukajaribu kumshawishi na kuipeleka timu kwamba wachezaji wametoka kwenye likizo, wametoka kwenye mapumziko, watakapoenda kucheza mechi za ushindani aidha kuna wanaweza kutengeneza injury au labda wakawa wana wiki. Lakini yote kwa yote ninaamini kabisa mechi ya leo kwangu mimi naamini Gamondi amekwenda kwa makusudi kufanya hili ambalo amelitokea leo. Yanga leo walikuwa hawako kwenye kiwango bora na ninaamini mimi kwangu huu ni mtego.
Kwa magolikipa ambao umewaona so far wanamchallenge Diarra hususan kwa Komeni ambaye ameingia hivi sasa.
Mimi naamini kabisa hawa wote wako kwenye darasa la Djigui Diarra. Djigui Diarra ni darasa ni daraja kubwa sana. Unapomzungumzia Djigui Diarra ni golikipa bora wa tatu katika bara Afrika. Kwa hiyo huwezi ukamlinganisha na mtu kama Msheli, ukamlinganisha na mtu kama Komeni. No. Mimi naamini wale wote waende kujifundisha kwa Djigui Diarra, wataondoka na kitu hadi sisi tutakuwa ni tegemeo kwa Msheli na Komeni, kwa sababu wote ni wazawa, lakini wasiende pale kusema kwamba sisi tunahitaji namba kwa Djigui Diarra, itakuwa ni ardhi na mbingu.
Kwa kikosi chako ulivyokiona, unaona ubingwa wa msimu huu ukiwa rahisi kwako au mgumu sana?
Kwangu mimi nimeshaongea sana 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 kwenye media kwamba Simba wanaenda kwenye transition. Yanga wao wanachokihitaji ni kutengeneza chemistry walipoishia msimu uliopita. Kwa hiyo mimi najua kabisa Simba wanaenda kutengeneza kikosi. Simba wanaenda kutengeneza project mpya ya timu. Kwa hiyo mimi najua kabisa kwamba Simba itakuwa ni ngumu sana kwenda kuchukua ubingwa msimu huu. Kwa nini? Muunganiko ndio kitu ambacho labda Simba itakuwa inasumbua sana. Hata kama itakuwa watakuja kutengeneza muunganiko basi ni zaidi ya mechi 10 au 7 au 6. Tayari kipindi hicho tayari mwenzako kashaokota pointi za kutosha. Kwa hiyo ndio maana sitaki kuwapa pressure sana wachezaji. Endapo ikitokea Simba atakuwa bingwa, kwangu mimi itakuwa ni bona.
Hii ni kutoka Swahili Spotlight.